Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Kupata habari mbalimbali zinazohusisha michezo pamoja na burudani. Ni kualike tena, lakini yote ya yote ni muhimu pia ukasubscribe, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele. Ni kushukuru kwa kuwa tayari naona umekwisha kusubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu ambazo tunaziweka kila zinapotokea. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa punde tu, basi inaonekana baadhi ya timu zimeanza kuviandaa vikosi ambavyo vitahusika kwenye michuano ama vitahusika katika msimu ujao. Lakini pia miongoni mwa timu ambazo tayari zimekwisha kujipanga vizuri kwa ajili ya msimu ujao ni pamoja na Simba, na tayari wamekwisha kuleta listi ya watu ambao wanapaswa kuondoka. Hii ni kwa mujibu wa kocha mkuu wa Simba Vandenbroeck, tayari amekwisha kukabidhi listi ya wale wachezaji ambao wanapaswa kusalia katika timu ya Simba Sports Club kwa maana ya kuweza kuongezewa mikataba yao, lakini pia ameshabainisha ni watu gani ambao wanapaswa kuondoka ama wanapaswa kukiaga kikosi hicho cha Simba. Lakini pia ameweza kupepesa macho kutoka kwenye vilabu vingine ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi na kujionea watu maarufu ama watu mashuhuri ama watu ambao wanaweza kukichezea kikosi cha Simba. Sasa Vandenbroeck ametoa listi ya wachezaji watano ambao yeye hatamani kuwa nao tena katika kikosi chake msimu ujao. Pale tu dirisha litakapofunguliwa, amependekeza kwamba watu hao basi waweze kusimamishwa ama mikataba yao iweze kukoma. Wakati kocha mkuu wa Simba Vandenbroeck akiwasilisha ripoti hiyo ya mapendekezo ya nyota gani anawataka, imefahamika kwamba mabosi wa klabu hiyo wameanza mipango ya kukisuka upya kikosi chao wakilenga michuano ya Kafu na wamemfuata mchana nyavu matata nchini DR Congo. Taarifa ambazo zimetokea ndani ya Simba na kuthibitishwa na mmoja wa vigogo wa klabu hiyo ni kwamba kocha Vandenbroeck amependekeza aletewe mashine ya kufunga mabao ya fasta. Mabosi hao wameanza mchakato wa kusaka mastraika kabla ya kuwachuja kupata atakayewafaa zaidi katika timu ya Simba. Miongoni mwa mastraika hao ambao wanatajwa katika kuvutwa Msimbazi msimu huu na ambaye yupo kwenye mazungumzo, na kama kila kitu kitaenda sawa, basi atatua jumla jumla bila mchujo kutokana na uwezo wake katika kufunga mabao. Ni Mpiana Moses anayekipiga katika klabu ya FP Lupopo ya DR Congo. Moses ni mmoja wa wafungaji watatu wanaoongoza mabao katika ligi ya nchi hiyo kwa sasa, wakifunga mabao 12 kila mmoja, jambo linalowashawishi mabosi wa Simba kutaka kumvuta Msimbazi ili ashirikiane vyema kabisa na Meddie Kagere kufanya mambo kwenye ligi ya ndani na ile ya Afrika. Striker huyo anachuana vikali kwa sasa na nyota wa TP Mazembe Jackson Muleka na Fiston Kalala wa AS Vita katika ufungaji mabao kwenye ligi ya DR Congo, na mmoja wa mabosi wa Simba ambaye ni mjumbe wa bodi ya klabu ndiye aliyesimamia mazungumzo na striker huyo, na wiki iliyopita tu wametoka kuzungumzia mambo ya kimsingi kuhusiana na maslahi binafsi ya wachezaji hao ambao watasajiliwa kwenye timu ya Simba. Lakini Moses anayetajwa kuwa na umri wa miaka 27 anajulikana katika soka la DR Congo kwa umahiri wake, sio kwa kufunga tu, bali pia nguvu na akili alizonazo wakati anapopambana au anapokabiliana na mabeki, na ana uwezo wa kufunga kwa mabao ya miguu yote na hata kwa kutumia kichwa. Inategemea tu na nafasi ambayo anakuwa kwa wakati anapopokea mpira ama anapopokea ile pasi ya mwisho. Kwa upande wa striker huyo alithibitisha kwa sasa anasubiri jibu kutoka kwa bosi huyo wa Simba ili kuamua hatima yake kwa msimu ujao baada ya mazungumzo yao ya awali kwenda vizuri. Hapa namnukuu, anasema walinitafuta Simba muda mrefu sasa tangu tumezungumza, na wiki iliyopita walitaka kujua Nahitaji kiasi gani. Nimewaambia wakiweza kufikia hapo naweza kuja. Muulize huyo bosi, anajua wamefikia wapi, alithibitisha Moses na kuongeza kuwa mimi ni mchezaji, siogopi kucheza kokote. Najua Simba ni klabu kubwa hapo Tanzania. Najua kuna marafiki zangu pale ambaye ni kaka yangu Deo Kanda ananifahamu, nitafurahi kama nitaungana naye, alisema Moses. Aidha, mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa amethibitisha kupokea ripoti na mapendekezo ya kocha wao Van der Broek kuhusu wachezaji gani anaowataka kuimarisha kikosi na kwamba kuna mastrika wawili wanaofuatiliwa kwa ukaribu mbali na huyo Moses. Kuachana na Moses, kuna mastrika wawili ambao wanafuatiliwa kwa undani zaidi. Hii ni baada ya kocha Van der Broek kuweza kutuma ripoti yake kwa timu ya Simba akieleza pia ni watu wa namna gani ama ni watu wa design gani ambao wanawahitaji katika safu yake. Mshambuliaji wa kwanza anayetajwa anakipiga Al Janda ya ligi kuu Saudi Arabia, Sheka Fofana, raia wa Sierra Leone anayemilikiwa na kampuni ya Heritage Soccer, huku msimamizi wake akiwa ni Samuel Joel. Lakini Fofana alisajiliwa na Al Janda mwaka 2020 akitokea Al Mina ya Iraq na mpaka sasa ameifungia timu yao bao moja katika mechi 4 alizocheza, huku mkataba wake ukitarajiwa kumalizika Mei mwaka huu. Joel alithibitisha pia Simba kumtaka mchezaji huyo ambaye kampuni yao inamsimamia kocha wa Yanga Luc Eymael na nyota wakali akiwemo Juan Makusu. Namnukuu anasema, tumefanya sana biashara hapo Tanzania ikiwemo Pascal Wawa aliyopo Simba na pia tulihusika kumleta Eymael Yanga na tunatamani Fofana aje huko, alisema Joel aliyefichua kwamba Yanga na Azam pia zinamtaka nyota huyo. Mbali na Fofana, striker mwingine anayenyemelewa na timu ya Simba ni Reliant Lusajo mwenye mabao 11 mpaka sasa katika ligi kuu bara, sambamba na kiungo wa timu hiyo Lucas Kikoti. Kwa upande wa mabeki ambao kocha Van der Broek amewataja katika mapendekezo yake ni Bakari Nondo Mwamnyeto wa Coastal Union. Senzo alisema wanachokifanya sasa ni kufanya skauti katika maeneo mbalimbali ya Afrika ili kupata wachezaji wa maana, na si kila mchezaji ambaye wanawasiliana naye au kumfuatilia ndio huyo huyo watakayemsajili, bali watasajili wachache kati ya wengi. Namnukuu Senzo anasema, kocha ametupatia maeneo anayotaka yaongezwe nguvu na si kutupatia majina ya wachezaji ambao anawataka. Kwa maana hiyo tumeingia sokoni kulingana na bajeti yetu ambayo itakuwa nadhani tutasajili na kupata wachezaji waliokuwa bora msimu huu, alisema Senzo. Lakini ni kina nani sasa wanapaswa kuondoka ama ni kina nani wanapaswa kuaga katika timu hii ya Simba ili kuweza kupisha usajili ambao umetarajiwa kufanywa ama usajili ambao tayari macho yameshaanza kuangazwa kwenye timu mbalimbali barani kote Afrika, lakini pia hapa nyumbani Tanzania ili kupata wale wachezaji bora. Chanzo cha ndani kutoka Simba kimesema kwamba wachezaji watano ndani ya kikosi hicho cha Simba kwa sasa wapo hatarini kupigwa panga mwisho wa msimu kutokana na ripoti iliyoachwa na kocha huyo Van der Broek kwamba kuna wachezaji watano ambao wanatakiwa kuondoka ama wanapaswa kuondoka kwenye timu ya Simba Sports Club. Wachezaji hao ni Saidi Ndemla, lakini pia yuko Yusufu Mlipili ambao mkataba yao inamalizika, lakini pia kuna Brazil Tyron Santos, Rashidi Juma pamoja na Kennedy Juma ambao hawajamridhisha kabisa kocha Sven van der Broek. Asilimia kubwa ya wachezaji hawa kuweza kupunguzwa kwenye timu ya Simba Sports Club ipo juu kwa sababu baadhi yao wameonekana kutokuchezeshwa ama kutokutumiwa na kocha huyu wa Simba katika mechi mbalimbali ambazo wamekuwa wakizicheza maeneo tofauti tofauti. Ni nani ambaye mkataba wake utaishia ukomo, lakini pia ni nani ambaye atasalia na kuongezewa mkataba mpya Pale Simba, lakini pia ni yupi atakayesajiliwa kutoka nje.